Iko sawa.
Hello, hello. How are you? Mama T hapa. I can see you. Karibuni sana. Mkiwa nimeingia live, mjue there is something I want to talk. Naona wote. Naona endeleeni kukuja. Ukifika a good number, I will tell you something. I want to talk something today. Sijaingia live like ati mimi sasa naingia, then nimefeel tu hata mimi siniingie huko. Mko aje? Hi Vivian. Naona mtu ananiambia ati nakuwatch sahi sahi. Keep coming. Ati nikujie hiyo hii saa tu. Kujia. Esther Waweru, hi Mama T. Mko aje? Uncle King Mike na kuona hi bosi. Sasa kesho Uncle King, kesho tuko na date. Si unajua hivyo? Kesho mimi unanifanya makeup. Keep coming. Today I have to tell you something. Today I have to tell you something. Endeleeni kukuja. Sina haraka. Kwa hapa anamngojea. Mkikuwa a good number, I tell you something. Something good. Hapa tuko na kikombe Dama Mobile Spares. Tumebrandiwa na Just Designers. Naona mkimpost. Pia hapa niko na mug. Msi inaitwa je ya kubeba maji. Nimebrandiwa na Just Designers na leo alikuwa huku kwa ofisi kunitembelea, akaniletea maua. Endelea kukuja. Today I have to tell you something.
Coming. Atisema sisemi saizi, kwa nini unaniharakisha wewe? Haujamaliza kukuja. Makeup iko aje? Hmm? Lazima utumie vitu za brand yako. You have to be proud of your brand. That's why I'm using my own. Mama T anawaita, hebu niwaambie Mama T anawaita. Mama Uzuri anawaita. Ati mwĩ matũ. Akorwo mwĩ matũ mũke haha ndĩmwĩre kaũndũ. Mko aje? Nikiona Shuri amekuja live. Hmm? She want to speak something. Alafu nikiona vile iko si nitakuwa nikikuja. Lakini time nayo ndio shida. What are you drinking? Nakunywa kitu iko hapa inaitwa, nipatie hiyo bottle. Hiyo ni bottle ama inaitwaje? Yote. Chupa ina haya. Sorry, sitaka naona kama tuna advertise. Lakini na kuna something, na kuna kitu inaitwa Marmalade. Marmalade ndio vitu zetu tunakunywa za maziwa. Tutaki kuileta hapa ni sasa wajatulipa tuwafanyie marketing. Marmalade ukikunywa maziwa inatoka kutoka. Sheria tukunywa kofi juu sasa ukikunywa kofi si maziwa itakatika. Utanyonyesha nini sasa? Atendige kumuiga muno. Nimekuja live because today I want to talk about something. Ati dama na maziwa ikitoka ukiwa job. Sasa sinatoka saa ile mtoto ananyonya. Si, tena hii vitu unakunywa na limit, ni kama vile ukikunywa uji ati nimpe chai. Mimi nitampea chai aje na mimi niko na kumuonyesha kenye nakunywa inaitwa Marmalade. Acha hiyo ingine nimuonyeshe kenye nakunywa. I bring that one. Tukunywa hiyo, tutaki kuione sana. Ni maziwa. Tukunywa ingine hapa inaitwa Ovaltine. Tunaizibeba kwa hapa ofisi. Nikikuja kama mgeni nikisahau na kuserve. Si kama nikisahau mtu mwenye anyonyeshi maziwa itatoka. Vitu za maziwa hizi ukikunywa unahitaji kukunywa uji. Alafu nakunywa kasupu, alafu nakula tunjahe. Stori za uji hatutaki. Ni hiyo time ya kupunguza tumbo ndio hakuna sasa. Keep coming. Ambia hakuna haraka. Kama uko na haraka huku utaboeka. Hai, mkoaje? Naona tuko at 1.2. Tuko at 1.2. Wakifika 2K tunawaambia kitu. Si ati tunawaambia, nawaambia. I tell you something. Na kama hawatafika 2K siwezi waambia kitu mimi. Ta branch Mlolongo. Mlolongo ndio nilikuwa naishi. Nilikuwa naishi Mlolongo, wewe unasema nilete kazi huko, tutakuja huko. Nilikuwa naishi Mlolongo 2012. Nilikuwa na kasingo house hapo, nilikuwa nalala chini that time. Dori Patson nakuona. Naona umepona. God is good. God is good, umepona. Umetupea stress sana juzi tukitafuta ambulance, lakini thank God umepona. See you tomorrow. Andũ mokĩte biũ 1.3, wakifika 2K I'll tell you something.
Branch Mombasa. Tishas na kuona. I love you. Keep coming, nawaona. Ũndũ ũrĩa nginyĩte gũkũ kana gũkũ inyuothe nawaona, keep coming. Mbili kimliza tumetoka far. Nimekuja nikiwa na watu K tuambie. Bado Subukia tuko ndani, Subukia ndio home. Watu wa Subukia nawaona. Shirikei na kuona uko aje? Mary G na kuona Dama, mambo poa sana. Kwa nini naita Mshire jina yake? Tunamuita Mama Mati. Niko aje? I hope si chai. Si nimwambie ni nini ama mnasema chai gani? I don't understand. Hii si chai. Hii inaitwa Marmalade. Kitale pia. Mambo poa sana. Thanks for your help. Sijui ni nani huyo sasa. Abraham Kabe na kuona, hello. Watching from Nyeri. Mko aje? I'm ready for training. Tunaanza training ya technicians eh. Nitawawekea hapo namba ya training. Ile watu wana place watu wanaenda training before we officially establish a good thing, a good place, a good institution for that. We are heading there, but before that tuko na place tuna train kidogo kidogo. Hatutaki kushout sana because haitatoshea watu, na so far we have a lot of students wana train. Tunaona branch ya Dama Spares Embu. Embu tunakuja hapo. We were there sometimes back, tukasema tulete Baby T kwanza, na tukaona duka hapo pale tulionyeshwa na a good friend Kenjawa. Sina skills but najiamini. Kutengeneza simu lazima ukuwe na skills. In anything you do, you have to got skills. You can't do anything without skills. Chai itapoa. Hii si chai. Ama si easy to get from Seattle. Sent you a DM. Our admin will check on that. Told Gikomba we need a branch. Actually, Gikomba tunakuwa na customers wengi wenye wanakuja hapo shop yetu ya River Road, wengi sana, but we will open a repair center there. Now we are opening repair centers still under our brand. Embu iko wapi? Embu bado tutakuja hapo tu, hapo hapo tu. We have a good location there. Simama kiti ya Women Rep Kiambu. No, I don't do politics. I want such a mug. Such a mug, mug iko hapa. Nancy Sifa, nitakutumanishia hii mug. It's here, nitakutumanishia. Cheza kama muone. Cheza kwa wapi sasa, sijamuona huku. What about Kajiado? Kajiado bado tutakuja. You know, while opening a branch, lazima open na mpango. Lazima pia uende slow but you sure. Because uki open bila mpango kitakulamba later.
Because sustaining those brands is not a joke. It is a lot of hard work, a lot of commitment, a lot of stress. It's not that easy. But we usually sustain them by the grace of God. It's not that easy. Mzee Sifa nakuona. Sasa Purity Macharia, kwani umekuja huku? Kwani umekuja huku na wewe si fan wangu? Niko live there. I want to say something. Kitengela unafika lini? Huko taona naona Kitengela kama ndiko nitafika before anywhere else. Najua ground iko sawa ya biashara. Love your hair. Thank you so much. Hii nywele yangu na hizi nywele zangu nauzia na Akeri. She has a good taste. Anauzaga vitu poa. Mimi ananiuzia. Kimira tunataka kuona. Nĩwenda ndĩthiraga. Nĩwenda ndĩngĩthira. You are an inspiration to many. Thank you so much. Nawapenda sana. You look beautiful. Thank you. Purity wa mafuta amefika huku. Purity ako na kampuni inaitwa Envy Grow Kenya. Na huwa anauza product za uso. Na yeye huwa ananisupply product za uso. The serum na skin routine products hizo zote. Yeye huwa ananiuzia na ako na vitu poa. Kuna vitu poa huuza. Nimeona mnakuja sasa. Kwa nini mpiki supper ama kwa nini mko online? Masaa ya kupika supper. Keep up the good work. Thank you so much. Now, I'm here. I'm here with my friend here. My name's Aldama wa Mobile Spares. Nauzia spares kule CBD. Branch zetu mingi ziko CBD na zingine ziko outside Nairobi. Tunajua biashara ziko chini saizi, lakini mambo itakuwa sawa. Keep trusting God for everything will be fine. Now, nataka kuwaambia niko na mtu wako hapa, nataka wasalimie. Let me tell you something. Simon, Ngira nginya wewe gũkũ, kwani nimekuja aje? Ukirite weka Muthoni niki na ndaramenya kana ndĩ live. Muthoni ndaramenya kana ndĩ live. Akĩra hujui kaĩ kwĩna kĩ? Ati bloggers tuko hapo tukigoja. Mko hapo mkigoja nini? What are you waiting? I want to speak about something. I want to speak about something. I want to go 1.5. Thank you for coming. Tuko hapa leta chai. Sasa naleta chai na this is not tea. Nimemwambia ninakunywa hizi vitu. Sasa naonyesha majina. You see na advertise hizi vitu mbili. Hii inaitwa Ovaltine. Hii inaitwa Mama Best. Hiyo tunakunywa products all the time. Ni za maziwa kwa wale hatukunywi uji. Tukikunywa hizo maziwa inakuja kukuja. Keep coming. Usipokuja sasa tutadelay. Nilidelay kusema ile kitu nataka kusema.
Fungua duka moja Embu. Embu we are coming. Embu we are coming. By the grace of God najua tutafika huko. I'm here to see Baba T. Baba T can't come here online. Mambo ya online hapana. Baba T, tuongeze watoto na tulee, si tukuje huku online. Ingie haraka tukalale. Kwani kuna haraka kwa nini? Saizi si ni mapema. Siwache haraka. Kwani unatokea kazi saizi juu mmekuja kukuja? Ni saa 2. Ama yanatuharakisha. Mm? I only want the mug. The mug, you can inbox your details. I can send you the mug. Tumefika, kujeni sana. Keep coming. Naona tuko 1.8. Nick Honest, sasa shi Nick Honest ako, unajua Nick Honest ako na hospitali. Nick Honest ako na hospitali kule saidia Moro. Nick Honest ako na hospitali and he's doing very well. Inaitwa Hillwell Medical Center. Mm? Congratulations Nick Honest, unaenda vizuri. Tuko impatient. Sasa ukiwa impatient na mimi utaboeka kwa sababu sina haraka. Hadi impatient, mimi nataka kofia. Saizi kofia saizi tumemaliza, zinaingia in the next 2 weeks. Kofia we don't brand them from here. They are quite expensive. Kofia you don't brand them from here. MC zako na kuona niko na show mpya ya MC zako, ako na show mpya and we'll support him. He's now my good friend. Si unajua tulikuwa tumepitana kidogo, lakini watu hawaishi pahali pamoja. Hillwell Medical Center Kihingo, Nick Honest ako na hiyo healthcare and inaenda vizuri. Nick Honest, next week nikikuja Nakuru I have to come that side nikuje kuona how you are doing. Sisi hatuna haraka, yeye tunataka watu wenye hawana haraka. Huyo ako na haraka ya kwenda wapi sasa? Mimi nataka hood. Hood pia zinaingia in 2 weeks time. Unakuja Embu when? Embu tunakuja as I have said, hizi branches zinataka mpango, unazifungua na mpango because the issue is not starting a branch. The issue is not starting what you want to start. The issue is sustaining it. Kusustain a brand is not a joke. Na Book Collection nawaona sana, takuja kwa kwenu, mko na vitu mzuri. Naona admin wetu Adama Mobile Spares namuona pale, karibuni sana. Branch tutaendelea kufungua by the grace of God. Rudia product ya maziwa. Product ya maziwa wewe, nataka watu wa maziwa waone na advertise product zao hapa. Product ya maziwa sitaki kuirudia, inaitwa Ovaltine. Ovaltine na Marmalade. Hiyo ukikunywa maziwa inakuja kukuja. Mimi nawapatia asili. Kuna kushinda hapo tukikunywa uji. Hapana, bora maziwa itoke. Haijalishi kenye unakunywa, bora maziwa itoke. Mimi knowledge inani tosha, sitaki kitu ingine. You have a good heart, thank you so much. Nataka kama mug ziko. Mug ziko.
Nikujia handbag ndio to promote. Weka page yako hapo na namba yako ya simu kama Mati. Hai. Mauri Mwangeshi, tuletee Kikuyu. Kikuyu tunakuja. Places zenye najua tutakuja haraka ni Kikuyu, Kitengela na Embu. Kwani Dama unaendaga live? Siendagi live, lakini leo ukiona nimeenda I want to. Juu kuna kitu mzuri nataka kusema. Nitawa Jiro. Jiro wako hapa. Kama tunakuona. Thank you so much. You are going far. Yule nimeenda unaenda vizuri sana sana sana. And God will take your brand to another level. God will take brand yako to another level. Lulu Wanjiru, Dama Andika kazi ya driver. Unao tuko na driver. Saizi hatuna vacant ya job lakini so how are you this evening? Nimewasalimia sana. I want first of all niintroduce mtu wako hapa awasalimie. Yes, mnakuja lini? Sasa huko tutafika lini? Mtuombe Grace ya international level. Bobo ulifanya na kuona hapo. Emi nakuona Auto Space Kikuyu. Kada Adili nakuona. The Don nakuona wewe. Ushafika huku. Nawapenda pia. Tausi Studios nakuona. Tausi nyewe ananipigaga hizo picha za outdoor. And you're doing an amazing job na umeenda vizuri sana sana. Na brand yako pia imeenda vizuri sana sana. Na wale watu wako na those brands that I usually support and push. Awaona huku. Mimi tunakuja. Mimi sijui kwa nini naonaga kama huko hakuna kazi vizuri ama nini. Dama tuletee branch Nanyuki. Well noted. Na kwani mchoki kugojea like hizo dakika zote? We buy hiyo mama yetu wapi? Iko nini? Iko chemist za Good Life. Huwezi kosa. Is the best ya maziwa. Kisiri nitakugoja Dama, I'm coming there. Nywele imeweza, thank you so much. Tupe knowledge on how to start a business. Hiyo tutape kabisa. Ati Dama tutajia tutagoja hadi lini? Kwani ushachoka? Umechoka ufanye nini sasa kama huwezi lala saa ati saa 2? Saa 2. You are not supposed to sleep saa 2. Utalala mapema hivyo kwa nini? Kwanza saizi kuna shida ya pesa, hakuna kulala mapema. Lazima tulale late tukifikiria zitatoka wapi. Kuna time ya kulala, tunalala kwa nini sasa? I work around your branch Nakuru, really appreciate the way you serve us. Thank you so much. Our Nakuru branch is doing very well and we thank God for that. Kufungua branch na inaendelea vizuri ni God. Watching from Timau Meru, thank you so much. Mzee ako wapi? Mzee sasa tufanye kazi na yeye. Mzee tufanye kazi na yeye. Niko ofisi, bado sijatoka ofisi. Bado ni mapema. Drop in and occasion for that hair. Ndio tutoa kwa Rakeli. Kuna mwingine.
Dubai ni 9 p.m. Kama Kenya ni saa 2, Dubai of course ni saa 3. Najua mko mbele. Unaona? You have to chill. Mimi fungue Nyahururu. Nyahururu is near my home area. Huko sitakuja kudanganya, naweza fungua because bado huko tunafanya search ya ground. You cannot just open a business anywhere. Unafanya ground search vizuri juu ukifungua anywhere kitakuramba sana. Location matters a lot. So despite kuwa tunaambiwa na watu fungua huku, fungua huku, fungua huku, kama Nyahururu for me, according to my field, it's not the best for me. It's not the best for me. Juu sasa kila mtu anajua field yake vile iko na vile huwa inafanya. So ukiji confuse hapo ufungue the wrong location, you cannot sustain it because you cannot sustain biashara penye haiendi vizuri. You change the location ukisikia. Actually, one of the factors to consider while opening a business ni location. Location matters a lot. Location matters a lot. Location matters a lot. Location matters a lot. Kama saizi nikuulize, unaweza enda Garissa ufungue club Garissa aje sasa na Waria hawakunywi pombe? Sasa unasema location matters a lot. Huwezi enda kufungua bucheri ya kuuza nyama ya nguruwe Garissa, huwezi. Na wewe waje ndirakuona mheshimiwa wako ũrĩa Gaturi, my good friend and our first brand ambassador, my first influencer. Nakupenda sana, ulifanya kazi nzuri to push our brand to where God has taken us today. Location matters a lot. Umesema huwezi ukaenda kufungua wine and spirit huko Garissa. Waria wakunywa wine, hakuna za vitu mnakunywaga hau ni fio bosi. Uko aje? Ulia man. Umeinfluence brand yetu vizuri. God bless you. So kukuja Narok mama. Narok tunakuja. Narok actually is the best. Najua place ni the best kulingana na wale customer tunatumia mizigo. Narok tunatumanga mizigo mingi sana. Mimi Narok vitu zetu za spare huko zinaenda vizuri. Kia Samsung Note 20 Ultra iko, utapiga namba 0758 98 98 98. M-Pesa 2027 women let me know. I cannot go for those things. That is not my area. My area is pure business, not anywhere else. Ati wewe waria wanakunywa? Hapana, wacha kuwawekelea. Waria hawakunywi. Hebu fungua wine spirit huko kwao, uone vile kitakulamba, utarudi hapa bypass mbio. Na hapa Thika Road. Tamani kuja kushika Baby T. Baby T yako 4 months sasa. So I want to introduce my good friend here, awasalimie. Nataka our good friend awasalimie hapa.
Yeah. Wow, hey, naona uko na watu wengi sana. Nimeona kupenda sana.
Thank you for the love, nawapenda sana.
How are you guys? Naitwa Wanyoike wa Mugore. Dama ni best yangu sana sana sana. Tumetoka mbali sana. Ni best yangu sana.
Karibu sana ofisi kwetu, Ofisi.
Thank you.
Masaa ni usiku usiku.
Masaa ni ile ya usiku usiku.
Lakini tuna haraka.
No tene. Mbere makorwo Nairobi tutiinũkaga tene.
Twagĩthiĩ gwĩka atĩa thaa 2?
No nginya tũgeterera mathaa mathiathie kidogo. Thank you for hosting me na pia kwa kuniinvite. Nashukuru sana sana sana. Nimeona hawa watu wanakupenda sana. Ũrĩa tukwendete noguo nao makwendete. The love is amazing.
Thank you so much, nawapenda sana.
Wow. Kuna mtu watu huku kwako wanaongeanga nĩ andũ ega mũno.
Marauga atĩa?
Ndona magĩkwĩra ũmahingũrĩre branch.
Na ndona makĩnjĩra thiĩ kũrĩa gwĩtagwo Kawangware. Kawangware is the in place yenyewe Niko na technicians walini support sana when I start selling my spare parts pale River Road. Kawangware nilikuwa na customers wengi, niseme half of my customers walikuwa wanatoka Kawangware. Na is a good place na kuna watu wengi sana huko.
Wow. Na nimeona ni watu serious, kila mtu, kuna watu wanasema sisi tunataka kulearn. Nimeona one thing nimerealize kulingana na comments zenye nimepitia that people, watu wanakuadmire sana. They admire your effort, your commitment.
Thank you so much.
Na mũndũ ũkũadmire ndagũthũire.
Very true.
Yeah. So nimeshukuru sana even to invite me. Na kuna comment nilinote ya Nicky Honest. Alisema alikuwa anauliza watu have you, alikuwa ameandika, sijui kama watu mmerealize Dama ni very supportive. Nilinote hiyo comment na kila mtu anajua hivyo. Esther Bomba cha achana na mimi ananiambia niko na mapua poa. Sitaki uchokozi.
Kama hiyo unaona hiyo line unapitia?
Eh?
Nitakuacha hizo story. Yeah, we usually support watu wenye tunaweza. Of course you cannot support everybody.
True.
Na some of them will end up disappointed kwa sababu utaweza kila mtu. Utasaidia wale unaweza na wale utashindwa. God ata come through because you cannot be all over. Yeah.
That is very true. Wow. Hey, watu huku ni wengi sana. Ndoka nginya nĩngũigua guoya. Ngarigwo kwanjia naku. Wow.
Wewe ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa tu hapa. Nilikuwa tu hapa naangalia watu vile wanasema.
Kwanza vile ushikilie wa Muraya. Yeah, she's doing very good and we thank God for that. Furaha yetu ni when she's doing good and when wakati anapanda, we thank God for that.
That is true.
Yeah.
Wow.
Kimuma Engineering System nawaona anakuwa side ya River Road. Actually they are near my branch pale Sagret. Wanauzaga vitu za maji na vitu mingi sana. Yeah, nawaona hapo. Nimewasikia huko kwa redio.
Ndĩmaiguaga onani. Na ngwĩciria okorwo ndirahĩtia nĩ marĩ nduka around Kasarani somewhere.
Yeah.
Wow, watu huku ni wengi sana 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 sana. Very, very many people. Hena mũndũ wetwo Robert augĩra Dama nĩ wathakara mũno.
Thank you so much. Nakuona sana Robert. Thank you.
Yeah.
Thank you so much.
Tumekuja, tuko hapa sisi wote. We are here, all of us.
So, reason ya kukuja hapa is because we want to call you for something. Na you have planned something. I need kwanza uambie vile tumepanga na vile umepanga and then wasikie. Then tuambie mambo mbili tatu.
Yes.
Yeah.
Mimi, like I told you, naitwa Wanyoike wa Mugure. Nimeona Dama amenitag. You can follow me there. Na the reason why tumekuja hapa na Dama ni kwa sababu tuko na mpango mzuri sana, especially nimeona watu hapa wakisema we are ready to learn. Tuko ready Dama, utuambie vile tutafanya biashara.
Christine Shiro nakuona, Wanjiru nakuona sana. Hiyo jina Wanjiru haiwezi nipita. Nakuona sana. Continue.
So out of that tumekuja kuambia this Valentine, kwa sababu ndio tunaingia mwezi inaisha either leo ama kesho. Inaisha kesho.
Kesho.
Kesho. Valentine tukiingia, mtoe andũ othe, kila mtu ako na mpango yake, kila mtu kuna vile amepanga. It is a season that we cannot ignore. It is a season like Christmas. Kila mtu anajua Valentine ikifika, lazima kila mtu akuwe na mpango. But this time we want to do it different. Eh? It is a season of love. It's a beautiful season. But this time we want to do it different kulingana na sisi na vile Mungu ametusaidia na vile tumeshikana na Dama na watu wengine. We Want to make it meaningful. Tunataka ikuwe na maana sana to every person. Na especially kwa watu wenye wako ready to be motivated, wako ready to be inspired, wako ready to be transformed, wako ready to learn new things. We have a plan for you this Valentine. That is why tumekuja kuwa prepare mapema, ndio ukipanga mpango yako ujue this Valentine you have something. Si ni kweli? So ndio maana tumekuja so that now we have meaningful conversation. Isikuwe ati ni mapenzi tuna celebrate tu na inaenda hivyo. We want to make it Brandon Inyoka nĩaragũcogotha.
Brand Kimuna engineer system nĩ mandĩka ũrĩa mekaga. Waandike vile wana zile vitu wana huwa wanauza. Nake Brandon akoragwo na kambuni ya events ĩtagwo Brandon Events.
Brandon Events, yeah.
Brandon Events nĩ ka event na event citũ nĩ watũheaga itĩ, agatũhe indo ciothe, agatũhe hema, the carpet, everything, the executive things, eh? Yeah.
Ona ithuĩ twĩna event kanitha-inĩ, tondũ thomaga priesthood kwa Bishop Mwangi Zakayo. Event ciothe iria tũkoragwo nacio, Brandon ndiye hupanga maneno. He is a very good event organizer. So tuko na Valentine Eve dinner. Na this time Valentine inakuja Saturday.
Oh, Saturday.
Itakuja Saturday. So tukaona Saturday kwa sababu ya watu mipango ya Saturday na Sunday, tukapanga Friday tukuwe na Eve dinner yenye sasa ndio maana tumekuja hapa kuambia tutakuwa na Valentine Eve dinner. And this is where we are bringing people, tunaita watu wako married, couples na single people. We want to bring every person on board. Na hii event, the reason why tumekuja kuwaleta Dama is because we don't want people to go home with flowers and photos. We want to build people. We want to make people wakuwe inspired on how they can build their tomorrow. So that is why tumekuja kuwaita na tumekuja kuambia tuko na Valentine Eve dinner. Usitafute mpango ingine. We have a plan for you this Valentine. Yes.
Aha, this Valentine. Is it siku ya Valentine the 14th ama 13th?
Itakuwa 13th, eh?
The Eve dinner, the Eve, Valentine Eve.
The Eve dinner. Ĩĩ, tukahana tarĩ kũrũgia mwaka nĩwona ũrĩa andũ marũgagia mwaka mwaka keca-inĩ, na ithuĩ Valentine tũkamĩrũgĩria kũu. Tũgakorwo twetereire mũthenya ũcio twĩ kũu ithuothe. Ĩgakorwo ĩ mweri 13 na ĩgakorwo harĩa Spa Mall, harĩa Verona Hotel. It is a very good event. Dama, unajua tumepanga hii event vizuri na tuko na speakers wazuri sana.
I know.
Tutaambia hawa watu wako the speakers we have, you being one of them. Kama kuna mtu tunaangalia this season kwa watu wa biashara ni wewe. Tuikaraga ithuothe tukauga niĩ no nyende gũtuĩka ta Dama, niĩ no nyende kũhana Dama, na nĩkĩo tũrenda twĩre andũ atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩwendaga gũtuĩka ta Dama rĩ, nĩ ũgoka mũthenya ũcio ũkamenya kĩrĩa Dama ekĩte, ũrĩa makinya marĩa Dama ahũthĩrĩte, amefika aje hapo. Manyita? So we need to have such conversations. That is why we are here to invite you for that season, for that time, nigetha mũndũ wothe wanerirĩria Dama ndakanecirie Dama okĩrire agĩtuĩka Dama. Yes.
That day we'll talk a lot. Personally, my field is business. Na mũndũ aragia ũndũ ũrĩa andiraga naguo kana ũndũ ũrĩa oĩ. So my field is pure business. Brian, ndĩrona gũcogotha Brian tarĩkũ mawe. Brian, ndakuona master master kuona hapo, karibu sana. Purpose yakwa ĩgakorwo kwaria ũhoro wa business peke yake. We will talk to business status. Mũndũ anjĩrĩria biacara, mũndũ wanjĩrĩirie biacara ĩga stagnate, twarie ũhoro wake. Mũndũ wanjirie biacara ĩga fail, hena mũndũ wanjagia biacara, hena mũndũ weciria kwanjia, hena mũndũ wanjĩtie ĩga fail, hena mũndũ wanjĩtie ĩga stagnate, ndĩrambata na ndĩraikũrũka, na hena mũndũ wanjĩtie ĩga fail yothe, na hena mũndũ wanjĩtie ĩga prosper. Andũ acio maranjĩrĩria biacara nĩ tũkarĩria, tũmorie waranjĩrĩria biacara nĩkĩ, ũrenda kũmĩanjia kũ, gĩtũmi gĩa kĩenda kũmĩanjia. Of course there are those factors that to consider. Arĩa biacara ciao ira stagnate, haziendi mbele, iko tu hapo, twarie maũndũ mau.
Turie atiriri, kwa nini biashara yako iko that stagnation hivyo, you see?
Kwa nini biashara yako haiendelei?
Haiendelei sasa. Maũndũ mau mothe twarĩrĩrie, tumenye atĩrĩrĩ, na twĩre you change the tactic.
You try Something.
You try something. Tũgũtinda o hau. So tucoke twarĩrĩrie ũndũ ũngĩ wa biacara ĩyo ya fail. Ya fail nĩkĩ? Ya fail nĩ maũndũ wekire kana nĩ maũndũ wehĩngĩcire o hau mbere ũkĩanjĩrĩria. From there nĩ tũkarĩria mũndũ ũrĩkĩtie kwanjia biacara ĩkadu wega na ĩga succeed. Tukĩarĩria mũndũ ũcio rĩ, tũmwaragĩria rĩa kwarĩria andũ rĩ, tuseme tu watu wa kawaida, because ngĩtarĩria ũhoro wa biacara rĩ, ndagũtarĩria even with examples. Ti gũtarĩria ũndũ wĩna gĩthũngũ kĩingĩ, gũtarĩria ũndũ we ũranyita, what are you doing? Wanyita kwarĩria andũ ũrĩa megũ focus on their goals in the year 2026. Oho nĩ tũkarĩria our young youth. Our young youth tũramera they establish their own brands. Na establish your own brand after kũmenya kĩrĩa ũrenda, after knowing what you want, because you cannot be all over, you see? Uka decide, I want this. The moment ũranjĩrĩria kaũndũ, ningĩ ũkaigua ta kararemerera, challenge kanini ũkeherera, ũkanjia kangĩ, ũkeigua nĩ karagũ challenge, ũkeherera, ũkanjia kangĩ. Kũu nĩ kumaanisha ndũrĩ focus na kĩrĩa ũrenda na ndũrĩ ũra decide kĩrĩa ũrenda. Andũ acio nĩ tũkamarĩria.
Yeah. There's another thing that people have been asking, eh? How did you manage to thrive in the digital marketing, in the online space? You just came, you thrived, you are doing very well, and most of your business is doing well online. So that is, I know that is another thing that you'll be handling.
Yeah, nĩ tũkambia ũhoro wa ku embrace digital marketing because in our era we have to embrace the digital marketing. You cannot ignore that. Tarĩu AI ĩkuo na nĩ ũrakĩigua nyĩmbo cia AI ũrĩa marekĩra. You cannot ignore that atĩ we ndũkũ embrace atĩ ndĩrĩ kuo. Wĩkũ embrace na angĩ no ũkwaga kũmĩ embrace, and the rest we embrace and know how to maneuver through it, you see? So nĩ twĩtĩkĩre ku embrace the current technology in marketing, in everything, the social media networks, on how to advertise our businesses.
That is true.
Ndũkĩrehe kĩndũ ũrenda kwendia na ũkĩige na kũu. Of course, not all businesses, kwĩna biacara iria wega na itekũ advertise, but zile nyingi zina deal especially na products and services, nĩtwĩkoraga we need to embrace the digital marketing, advertise what we have. To means tumeraga after you establish your brand, you build your brand.
That is true.
And then from after building your brand, you push your brand. You make your brand well known. First of all, you identify what you want. From there, you build a brand. Ya ũndũ ũcio wendaga gwĩka. From there, you establish your brand. After establishing your brand, you push your brand. You know, you cannot push what you don't have.
That is true.
You cannot push something you have not yet established. So first of all, you establish it. From there, you start pushing it.
That is true.
Yeah, from there you use your social network to push your brand.
True.
You see? From there, andũ angĩ arĩa tũkarĩria rĩ, about product placement. How to establish a brand. Ku establish a brand, you may establish a brand together with yourself. Na no kũ establish a brand with you as hidden, hidden identity huko.
True.
So no establish a brand maita merĩ. Establish a brand and establish yourself as a brand.
True.
For me, I have established a brand and I myself as a brand.
True.
Of course, iko na advantages na iko na disadvantages.
True.
Everything has its own advantage And its own disadvantages.
And disadvantage.
Like me establishing myself as a brand has a lot of advantages and a lot of disadvantages. Of course, some of the disadvantages are the risks to exposure. Once you are exposed, you are prone to a lot of risks.
True.
And you cannot ignore that. So tukaria those advantages and disadvantages of establishing a brand. Ũndũ ũrĩa tũkarĩria ũngĩ nĩ tũkarĩria ũhoro wa rĩrĩ, ũhoro wa value forums. You see, value forums like you have a brand or if you are establishing something, you have to present itself well and present yourself well. He handũ twarĩ gĩthomo kĩa ũhoro wa biashara, nikawaambia about to how to To value yourself. First of all, you identify your value. You have to identify your value because some of people, some of us, we don't know whether we have value in what you're doing or not. So first of all is to identify whether we have that value. Ũndũ ũcio ũngĩ is we give ourselves value.
As a person.
After, yeah. First of all, you yourself, you identify your value.
True.
I cannot identify your value. It is your responsibility to identify yourself.
That's true.
Whether you have value or not. Kumana na hau rĩ, uka give yourself that value.
No.
Giving yourself value is knowing where to go and where not to go.
True.
Who to associate with and who not to associate with. Where to attend and where not to attend.
True.
Yeah, you have to present yourself well. If you are a business woman, yeah, excuse me, stay like a businesswoman. After knowing your value, present yourself well.
True.
See?
True.
Yeah, let them know. Let them know who you are, depending on how you present yourself.
That's true.
You see? Nĩ maũndũ ta mau nĩmo tũkarĩria mũthenya ũcio. About value, you identify your value, you give yourself value, then by knowing who to associate with and who not, where to go and where not to go, maũndũ ta mau, you are representing yourself well.
True. That's true.
Yeah.
We will also have other speakers, eh? Because we won't run away from the Valentine mood. Eh? We have Archbishop JJ as one of our speakers for that day, and that man is ready. He'll be talking about love and intimacy. That is one topic. He'll be talking about expectations. He'll be talking about handling finances in marriage. He'll be talking about pressure. You know that man, huyo mtu anakuanga very diverse. He will be one of the speakers of the day. We will have Caro, your health coach. Andũ aingĩ mamwĩtaga Tata wa Mũrĩo. She will be another speaker of that day. It is a very valued program. Eh? Kwa hivyo hiyo siku make sure you come. Tutakuwa na watu wazuri sana wanatu address. Kwa hivyo Caro atakuwa anaongelelea about mental health, wellness, dieting, you know, how as a parent how you should raise your children.
Mental health,
Kwa hivyo ni platform itakuwa very, very, very serious. Kwa hivyo make sure that this Valentine season you book a session with us. You know, watu wengi wamekuwa wakiuliza, Dama, kwa nini tunatengeneza hii program? Eh? You know, kwa watu wenye wameenda sana, they know the value of these programs. Kuma hĩndĩ ĩrĩa ndekire book launch, and thank you so much, nĩkwĩrire mbere ya andũ aya othe nĩngĩkwĩrĩte, you supported me during my book launch. Eh? Nilijiuliza, how else can I impact our people? Because there are conversations that we can never run away from. Kwĩ maũndũ tũtangĩeherera. How we can create healthy families, we can become financially stable, ũrĩa tũngĩka maũndũ maya mothe. You know, we must create such forums. Siku hizi, Dama, I know you've embraced these conversations.
You know, to the business owners, either small or big, either your business is small or big, you are a founder, you are a CEO, you are a business owner. Learn to be attending these things. Wĩrute gũkoragwo atĩrĩrĩ, you know, when you attend something like this, first of all, nĩ ũra build a social network. Building a social network nĩ gũthiĩ handũ ũkamenyana na mũndũ na ũndũ ũrĩa ũngĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩ ekaga, because you cannot be know it all. When you build social network, ndũngĩ build wĩikarĩte nyũmba. Another thing, kwa andũ arĩa mararuta biacara, it is so bad gũtũraga hau wĩra-inĩ. You find yourself, you have to build your brand to an extent that your brand can do with or without you.
True.
Because if your business cannot do without you, ndũngĩeherera wĩra biũ, but nĩ wega kwĩruta atĩrĩrĩ, rĩmwe nĩ wega ũkeherera ũkamenya atĩrĩrĩ, wĩra ũngĩthiĩ atĩa ũtarĩ ho.
That is
The moment ũreherera rĩ, nĩ ũthiaga ũgathoma kaũndũ, because mũndũ ũramenya about maũndũ mau rĩ, abatiĩ gũkorwo agĩthiaga social network.
So that akamenya maũndũ maingĩ. Ndũngiuma hau ũtamenyete ũndũ.
True.
Na nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ, andũ arĩa mathiaga mũno nĩ mekoraga makĩmenya maũndũ maingĩ mũno, because huwezi jua kila kitu by just kukaa hapo. Ni you go network with people, build your network, know people, how they do things, how they work, how they manage themselves, how they represent themselves, how they do things.
True.
By that nĩ ũkorwo wamenya andũ aingĩ mũno na wamenya maũndũ maingĩ mũno mũno mũno. So hizi forums, I think we should not take them for granted, because through kuziattend, ukisikiza mtu ndio ukananika ũndũ.
Hebu check Kimuma. Kimuma amesema
I support 10 people who can be able to pay. It's a good program. Keep it up. Kimuma Engineering System, we will reach out. Amesema atalipia watu wa 10. Uga, you know, knowledge is power. Knowledge is power, na nikĩo each and every day we learn a new thing.
True.
You see? Ũndũ ũrĩa ũgwĩka rĩu ta rĩu mũthĩ hena wanabiashara nyuma nao gũkũ ofici. Before watoke, I learned something. You see? I learned something. Tarĩu nyuma na CEO wĩho wa kambuni ĩrendia itĩ. Nĩ ngũkũrorera ũrĩa ĩretwo ina few. Ena factory harĩa mwena wa Ndeiya. By the time aume haha rĩ, nĩ ngũranĩte maũndũ maingĩ mũno about production. You see? About production. Anyonire tũngĩ produce ikunĩko ici cia thimũ. You see? Hau nĩ ndathoma kana ndinathoma?
Wathoma.
Nĩthomire kaũndũ. The more you interact with the people, like me in my office, I usually find per day I have to interact with at least two or three people doing something different. You see? Ndĩkoraga atĩrĩrĩ, I learn a lot through them. Yeah? You gain a lot of wisdom and you know knowledge is power. Yeah. Mũndũ ũramenya ũndũ nĩ tofauti na mũndũ ũtaramenya ũndũ.
That is true.
Yeah, you can think this is the best way of doing things, but with time ũkamenya wena ndũramenyaga ũrĩa gũbatiĩ. Ũgakora that was the worst way of doing things. Yeah.
Yeah. Wow.
And remind them the day, when is the day?
The event will happen on 13th, the eve of Valentine, at Spa Mall. Please make sure you come. This is a program of value. It will inspire you. You will live there an inspired person. You will live there not only entertained, lakini utaenda home ukisema, "Wow, I'm ready to face the year." I know that it is the beginning of the year. You can learn something and you implement it and you find that your life has been transformed. So make sure that you come. Itakuwa pale Spa Mall on 13th, the eve of Valentine. The eve of Valentine, it will be on a Friday. Yes. Let me, for the charges is 15, is 2500 per single person and 4500 per couple. On those amount, utakuwa na dinner, the buffet food will be served. Alafu every lady mwenye atakuwa huko atapewa maua, atakuwa na rose flower. Alafu kila mtu mwenye atakuwa huko atapata a velvet cake. Kila mtu mwenye atakuwa huko, because we want to create a Valentine mood at the same time, because we cannot Hapana, it is open for every person.
Is it just for the couples or Or it is open for everyone?
Tulisema hatuwezi ita couple kwa sababu kuna mtu ako single na si by choice, maybe the relationship is not working, lakini atakuja huko waona Elegant Flowers anasema, "Maua nitakupea for free." Wow, that is amazing.
Karibu sana on that big day.
That is amazing. Thank you, Elegant Flowers. So kila mtu, every lady apate maua huko. Alafu kila mtu apate a velvet cake. For the single people especially, tunawa encourage wakuje kwa sababu we want to, kama hizi vitu zingine za upendo hazifanyi kazi, let us make business work for us.
Very true.
Si ni ukweli? Wacha tufanye biashara. Usikuwe hapo kama relationship haikuwork ati uko tu hapo bado. Come and try something new. You get?
Yeah.
Kuna watu wanasema any plans for those who are in diaspora. Hiyo siku hatutakuwa live, sidhani hatutakuwa live, Dama.
Reason ya kutokuwa live. You know you cannot pay people, everything has a price. You see? You cannot just call people and educate them for free. No, everything has a price.
That is true.
Then you cannot charge people. I know there is a lot of people who are willing to come to be charged just to get the wisdom and the knowledge.
True.
Like me, I'll be there. Ndĩramenya our guest speaker witũ titinamuga haha.
Will be our guest speaker na nĩ mũndũ ũratũmeta mũno thĩinĩ wa biacara. For me, I'll be there onokorwo ndikwaragia, ndigakorwo wa kwaria rĩ, ingĩkorwo ndĩ hau very keenly kũigua maũndũ megiĩ biacara because I want to learn and get inspired. So we cannot charge people.
Yes, and then we go live.
Event live.
That is true.
No, later Wanyoike will share the clips on YouTube, but the event cannot go live. You see?
Hatuwezi charge watu. Alafu we want to also give people freedom, eh? Tondũ kwĩ mũndũ rĩngĩ mũndũ ũrĩa menake rĩ, rĩngĩ no hĩndĩ marapush wendo wao. We cannot start displaying their affairs online. Alafu pia kwa photos, eh, tumetengeneza a system that tutakuwa na QR code kwa meza. So when we take photos, tutakuwa tunazi zinawekwa kwa hiyo QR code, so you just scan and take your photos. Hatutakuwa tunaweka ati photos za kila mtu online.
That, yeah.
So tutakuwa na a lot of privacy. We want to give people a good experience. Tutakuwa na very good music. Tutapewa country music, love music. The event will be very good. So tumeiset in a way that every person will be pleased. Kuna watu naona wakiuliza vile mtu atalipa. I want to give them nini, I want to give them a link. Naona claimers hapo anatupimia. Nataka kumtumia link. Maybe kuna mtu mwenye anaweza taka kulipa. We give them a link.
Unaweza weka link hapo kwa Kwa page.
Kwa comment. Ukienda tu hapa ukifuata hiyo link, wewe unaenda kama uko couple, kama mtakuja mkiwa wawili, kuna option ya hiyo 4500. If you are a single person, iko na hiyo option, unaweka email yako, inakuprompt, unaweka pesa, inakutumia nini? Inakutumia ticket kwa email na mambo inakuwa sawa sawa kabisa. The event is open for every person who is willing to learn, who is willing to be motivated, who is willing to get transformed this year.
Very true. Yeah, I can see, and to many girls who I usually inspire. I usually motivate. Either you are in school, either you are in business, or anything you are doing. What I should tell you is that the strongest action for a woman is to love herself. Anajipenda, love herself. That is the strongest decision a woman can take, or the strongest action a woman can take is to love herself, either in business or not in business, is love herself.
Kuna mtu ame post namba yake hapa, ata confuse watu waanze kunini.
Yeah, na usiweke pesa ya mtu yeyote hapo.
Hata tunaambia watu hata ukilipa, we are advising people don't send money, pay online so that you receive your ticket.
Tumesema to the young girls I usually inspire or motivate. Wale wananiambiaga, "Dama, you are my role model." In any decision you are making, in anything you are doing, as a young woman or any other woman, either young or not, the strongest action you can take is love yourself. From there, be yourself. Don't fake to be yourself. A lot of people are faking who they are. Love yourself. That is the strongest action you can take. Then you be yourself and shine. You shine among those who didn't believe that you can shine.
True.
You see, first of all, you love yourself, believe in yourself, be yourself, then shine amongst those who didn't believe that you can shine until you make it.
True.
Yeah.
That is very true. Huyo mtu anaitwa
Anyone anatuma pesa, don't send to any number. Unajua watu wengi wataweka namba zao hapo. Nĩ kũũru andũ nĩ ahũtu. No kũhĩta nginya marahĩta, but don't send money to anyone. There's a link there.
True. Wale watu wako kwa diaspora, kama mtu ako ile willing, mtu anaweza ako diaspora na hata attend, we have a way we can send them a link they watch online, eh? But haitakuwa kwa public. Only those who will have requested for it na ulipie ndio tutawatumia link ya kufollow the program online. So that is true, my producer. We can do that, eh? So that mtu mwenye ako mbali na anaweza anasikianga, mimi naweza taka kusikia Dama akiongea kwa business forum, we will be having that. Yeah.
Kuna watu naona wakiuliza time, eh? Event itaanza 6 6 jioni.
6 jioni. 13th itakuwa Friday.
Itakuwa Friday. Na hiyo event Mostly tunataka iishe tukishavuka Valentine.
Itaisha saa ngapi?
Tukishavuka siku ya Valentine, tukate keki, watu wapate keki, alafu tu disperse. So we are advising people event itaanza 6. Dinner will be served strictly from 6 to 8. Hiyo ndio time ya dinner. Please ukikuja na upate dinner iko served ukikuja past 8, usitu blame haki, because Dama, you know the way we are having a very tight program for that day. Kwa hivyo tunataka time ya dinner ikuwe from 6 to 8, then from 8 to 8:30 itakuwa ni entertainment, good music, good vibes, watu wapate salsa dances, watu wa dance vizuri, alafu tuingie kwa speeches. Unaona? Watu waingie tuingie sasa kwa our speakers of the day. Na nimekuambia tutakuwa na Bishop JJ, tutakuwa na Dama, tutakuwa na Caro, the health coach, and we'll be having a special chief guest. Si ni ukweli? Watu wenye wanauliza, kuna watu naona hapo wakisema in case kuna watu hawataki kulipa na link, kuna vile we can prompt you. We can make a registration for you, we prompt you.
Pia kuna watu, I know kuna watu pia itawa challenge. So you can identify a way of paying. Unaweza angalia till ama maybe.
Yeah, tuko na pay, actually we have a pay bill, eh. Iko kwa nini tutatuma pay bill, eh. Mtu mwenye hataki kulipa na hiyo link, but ni very easy. Unaona ukiclick hiyo link inakupeleka direct kwa kulipa. But claimers unaweza pimia watu link hapo, you can post the link.
Karibuni sana hiyo siku. 13th February.
It will be a very great, great, great experience. We have very good speakers for you who are going to handle love, when you are to handle building together, when you are to handle investment. And I know this year kuna mtu atatuandikia Dama atuambie enyewe kutoka nikuje kwa hiyo event mambo yangu ili change. Because people celebrate Valentine, but they ignore the real pillars of love.
Very true.
They ignore wellness, they ignore planning, they ignore finances, mambo ya finances. So the dinner will be about value. Hata kama tutakuwa na hiyo mambo ingine, the dinner we are speculating na tunataka tuipange that it will bring value. Watu watatoka huko wakisema, "I'm really inspired." So mjaribu mkuje, we are going to enjoy, tutakuwa na good music na mmesikia payment for single person ni 2500. Either ukuwe na mtu ama usikuwe na mtu. If you want to move on with your life, if you want to achieve a lot, usijaribu, usitake kujua utakuja na nani, wewe kuja. Single ni 2500, couple ni 4500. Na hiyo Dress code tutavaa black and white, black and red and a touch of white.
Yeah, za dress code.
Black and red and a touch of white. So you can choose to do either black, you can choose to do red, you can choose to do white. So ikuwe tu hapo.
Yeah, karibuni sana on that day. Ushatumia link about the payment. Then mwambie wale watu wa online kutakuwa na link ya watu wenye watakuwa wakiwatch. It will not be shared publicly. Yeah.
Wenye watakuja kwa inbox yetu, wenye watakuja kwa inbox.
Dress code, Honorable Wilson nakuona. Wilson anauza spare ile side ya Malindi.
Oh, wow.
Ako Malindi ama ako Voi. Is our customer. Dress code ni red na
Dress code ni red and black and a touch of white.
Oh. Dress code mlisikia ni gani? Msikuje vile nini Gathemba alikuja birthday. Acha nimchomee tu hapa. Si mliona? Ni? Mliona Gathemba ile vile alikuja birthday ya Baby Top? Tebu mwiteni mwambie nishamchomea hapa. Nimwambie dress code ni white. Akakuja na trouser ya black Na t-shirt ya red.
Na t-shirt. Imagine.
Nilichoma.
Sana.
Tebu mwiteni chef hapa mwambie nishamchomea vile alichoma.
Wanasema tupe pay bill.
Pay bill, eh? Let me see if iko kwa hii simu hapa. I wish I could access it.
Nakuru Finance nakuona. Nakuru Finance ni one of my staff pale branch ya Nakuru. Adama umemwita, msikuje na dress code kama hiyo. Who is to be connected to confirm whether payment imefika?
Mimi anaweza ni confirm, eh?
Si useme namba yako.
Namba yangu ya simu ni 0799.
Pia uta keep posting on page.
Yes, you can
Wanyoike ata keep posting namba yake kwa page yake. Mungu wa mama. Uko aje?
Pia
Mungu wa mama huyo anamlipia direct.
Analipiwa.
Very fast. Yeye ni influencer wetu. And she's doing good. So Mungu wa mama je, uko well, uko ndani lazima.
Kabisa, ako karibu sana. Namba ya simu ni 0799 36 75 89. Na pia ikikusumbua kulipa, you can come to my WhatsApp. Nitakuguide vile utalipa. It will be very easy. Of course, watu wenye wanauliza age, you know it is above 18. Above 18. Na nimeona kuna watu wanauliza kama drinks from outside ziko allowed. Hapana. You know that is a hotel, eh? Alafu it will be an alcoholic event. Sababu unaona Archbishop atakuwa na Bishop pia atakuwa. So it will be an alcoholic event.
Wale watu Alcoholic, si you sacrifice yourself not to si hata saa 6, si yote hiyo masaa ndio mzuri. So hata saa 6 si utajua ni wale wako nje. So you sacrifice yourself hiyo siku. Watu wa siku hiyo kitu. From there, from saa 6 you are free. And of course you have the 14 ndio siku ya Valentine. Siku ya Valentine hiyo si utajipanga.
Yeah, true. I wanted to pin that comment. Yeah, number hapo. Watu wakuja, mimi kwanza niko ready kusikia because this year mimi nataka kukuwa one of the nataka kuwa mtu wa biashara, nataka kupata tips.
This year people should focus on what they want.
Yes.
And you cannot, I usually repeat again and again, you cannot focus on what you want unless you know what you want.
True.
Ushaona mtu anajaribu kuuza hii, akisikia challenge ya miezi 2 anaitupanisha. Honorable Ruben, kama unakuona, ni customer wangu kutoka Kisii. Na sasa unaona ni amekuwa mwanasiasa zaidi ya kwetu na kweli Bahati. I will still support you. You know, when you concentrate on what you want, you focus on what you want, you will achieve it no matter what. But kama you don't know what you want, unajifunza kuuza spare kidogo, unaboeka. Unaenda unafungua studio, unaboeka.
True.
Unasema wewe ni mwimbaji, unaboeka. Unaanza hii, unaboeka. Utafanya hizo zote because you don't know what you want.
True.
Ukijua kenye unataka, you will work out, you will work for it.
That is true. Clemas, tupimie namba ndio wacha ni pin so that watu wenye wanauliza tuwapinie. Sijui sijaona hiyo comment ya namba on my end. Nimeiona. So hiyo namba iko hapo. You can text me on WhatsApp, eh? I'll be able to advise you vile utalipa. I'll be able to advise you vile utalipa so that hiyo siku make sure you don't miss out hiyo event. Ukiona mahali Madam Boss na nĩwageithio nĩ mũrata wakwa mũno wĩtagwo Wanjoki, na ndĩrenda mũmenyane na mũthuri ũyũ wĩtagwo Wanjoki Simon, nĩ mũrata wakwa mũno mũno makĩria, koragwo kũrĩa Nyamakĩma, nĩ mũhũri wa biacara kũrĩa Nyamakĩma, koragwo KK Plaza, ĩtagwo Wanjoki Traders. He is a very, nĩndĩrenda mũmenyane nake. Wanjoki, rĩrĩa ũrĩkorwo ũtarĩ busy, ũnjĩre ngũrehe mũcemanie na Dama. He is a very good business person. Na nĩ njũĩ onake no agoka.
Banga wĩra.
No agoka na nĩ tũrenda rĩu we mũndũ gwĩtwo Elegant Flowers auga nĩ agatũhe mahũa. Unaweza text kwa hiyo namba, na mtu mwingine pia anaweza taka kukama on board. Pia you can also text me, tondũ tũrauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũngĩenda tũkamũhe mention, tondũ nĩ gũgakorwo na andũ aingĩ mũno na nĩ tũgakorwo na andũ matiganĩte. We will have people from different Walks of life, eh? Mũndũ ũngĩenda kuga atĩrĩrĩ nĩ ekwenda gũ sponsor that event, kama uko na kampuni yako nĩ ũkwenda tũkũhe mention.
Wale tuko mbali, you want to watch it live, after you pay, tutakupatia hiyo namba. Tutakupatia namba ya namba ile uta communicate nayo, utatumiwa link as long as umelipa na uko fine, utatumiwa link.
Kabisa.
Yeah.
Yes, I think kama kuna Valentine watu watafurahia Dama ni hii event. We are going to give people the best na kila mtu atatoka huko akisema, "Wow, Mungu ni mwema, at least I went for that event." Nakuja ni Fine Kim. Ndamuona.
Thank you, tumesalimika sana. All the way from US. Yeah.
Nĩ mũndũ oria mũndũ angĩteithia atĩa, you can pay for few people, si ndio?
Yeah.
Ta rĩu kĩmwe investment augire gĩa kũrĩhĩra 10 people.
Marauria how much is the payment?
Payment is 2500 per person, per single person, na 4500 per couple. Hena mũndũ ndona oria kĩũria very important hau atĩrĩrĩ, atĩ kama wasichana wawili wanaweza shikana wakuje, atĩ kana airĩtu erĩ no manyitane marĩhe 45 mahonokie magana mau matano. Yes.
Yes.
If it is your friend, mnaweza shikana, mnalipa hiyo, mnashikana wawili, mnalipa na mnakuja. 4500 per couple na 2500 per single person. Na kwa hiyo pesa kuna your food, kuna food yako, na pia kuna a rose flower for the ladies, na kuna a velvet cake for every person. Dress code ni black and red. Black and red. Watu wakuje. Dama, we love you.
Nawapenda pia. Yeah.
Mimi Dama nimeshukuru sana. Thank you so much for this opportunity.
Karibu.
Mimi najua hiyo I know what it means to me and I know the impact it will create. You get? I know what it means to me. Si ni ukweli?
Yeah.
Kuna mtu anasema yes, paying half, msamaria mwema anilipia half. Oh, sawa, that one is okay. This event, this Valentine, hata kama wewe na mpoa wako hamkuwa na mpango, purpose to come. Msitafute mpango ingine. This one will work for you. My number is iko pale, that is my personal number. 0799 36 75 89. If you have any question regarding that event, please you can contact me. Watu wenye nilikuwa nimeona kuna mtu ameuliza flyer iko wapi. Flyer tutawaekea. Na pia kwa page yangu ukienda, the flyer is there and I know pia utatuwekea, si ni kweli mgadhe wetu?
Yeah. So tutaweka hizo flyer. And then please, then wakumbushe.
Venue iko pale Verona Hotel, Spa Mall. Verona Hotel, Spa Mall. Iko pale Thika Road, pale Kimbo. Watu mwenye anajua Spa Mall itakuwa huko, na wacha nikwambie security huko iko sawa kabisa. Ukiingia, si unajua security ya huko iko sawa sana, parking iko poa. So kila kitu. Huyu anaweka namba, usiweke hiyo namba, anataka kukula watu pesa. Security huko iko sawa. Kwa hivyo na mũndũ ũrĩa ũkenda gũkoma rĩ, mũndũ ta rĩu mũndũ ũngĩkorwo akiuma kũraihu rĩ, kũu kwĩna kũndũ gwa gũkoma. You just come, you make your reservation huko, alafu unalala huko. So mtu asijali, in the same same premises. So everything iko poa kabisa.
Mkuje on that day. Of course, tunawekea kitu mzuri. We cannot call you from that far. You cannot pay that for 4,500. And you as a single person you pay 2500. Then ukue ati tu nikuletea kitu hivi hivi. It will be worth what you pay.
True.
And we'll make sure that itakuwa worth what you pay.
True.
Yeah.
That is very true.
Can I have the number business talk? Namba yangu saa hizi hatutaweka. Ya tuongee kwanza na Wanyoike ya je hiyo siku ya 13th. Yeah.
Make sure umekuja umesalimiwa na Minister Shiko Alice.
Ah, ni Shiko Alice nimesalimika sana. Good Na kuona Bruce Newton. Yeah, huwa anatumalizia page zetu vizuri and he's doing a good job. See you there, Bruce. Niye anatuchukua reels.
Yeah, he do a good job. Bruce anakuanga
Esther Shege na kuona form imejipa. Esther Shege is my good friend. Anauza menswear pale side ya Thika na kampuni inaitwa Royal Golden Men's Collection.
Oh.
Yeah.
Wow. Make sure mmekuja hiyo event wasimiss. Niĩ kwanja nĩ ngakena nyonete Ndamama agĩtwa dress harĩa, agĩtwa dress.
Umenye kwa dress gwakwa rĩu nĩ kũrĩa kwa kawaida. Yangu ni ile ya watu wa jua kali. Na wa dress tu polepole. Mimi naipeanaga na example.
True.
Na wa dress polepole wanabiashara wa kawaida. Of course mimi ni ile wa pale River Road. Wanabiashara wa kawaida will talk something, we learn something so that we can improve ourselves on this 2026.
True.
Remember 2026, kama hujajua what you want, then you have a problem.
That is true.
Kama uja start working on what you want, you have a problem. Kama ujaanza kufocus on what you want to achieve, that is another big problem. Know what you want, start building what you want, start focusing on what you want, start pushing what you want, and finally you will achieve what you want.
That is true. Watu wenye wanauliza event itakuwa wapi Samiwatha, event itakuwa pale Spar Mall. Spar Mall. Ati kuna mtu anasema I want must attend, acha nitafute mtu wa kunisponsor. Ah, wega ya gũteithia nĩ ũkũhe. Can two friends pay 4500 ni Dolly Parton. Watu wanaweza shikana wawili, mnalipa 4500, you save the 500. You can mnashikana na mtu. Kuna mtu anasema I have a company, what can I do in partnership with you? Please ni text kwa hiyo namba iko hapo 0799 36 75 89.
From there we want to got the companies on board that want to partner with us on that day. Yeah. Then call your number and we'll give a shout out. We'll give a shout out to your brands.
Kabisa.
Yeah.
Tutawa shout out the 2 weeks zenye tumebakisha from now to the event. Tutawapea the shout out tukifanya advert, so you can come on board right now. Na pia huko tutakuwa na tunawapea shout out during the event. So you can text me on that number. We partner together and we get something together. Najua hiyo siku watu watakuja, watu watajitokeza, na itakuwa Friday. So hiyo siku you can give that yourself hiyo Friday, useme naenda mahali to learn. I'm going somewhere to be advised because we all learn from people. Mwagĩrĩire nĩ mũndũ wĩtagwo Captain Mwas.
Captain Boss ndageithĩka mũno.
Ndamũmenya?
Ndageithĩka mũno.
Na nĩwageithio nĩ Pesh.
Salimika sana Pesh.
Watu wakuje hiyo siku, tutakuwa watu wenye wanaingia saa hii, tumesema ni Valentine Eve dinner date 13 pale Spar Mall. Na tutakuwa na speakers, our boss lady being one of us, Madam Boss atakuwa one of the speakers. Tutakuwa na Archbishop JJ, tutakuwa na Caro your health coach.
Mũrege wa Jimland ndĩramuona Alpha Security Services na kambuni yake ĩtagwo Jimland Properties, Jimland Security Limited. Yeah.
Kuna watu naona wakinitext WhatsApp, kuna S&S Builders naona wakinitext WhatsApp nimtumie link. I'll be sending the link. Mtu wewe unakuja WhatsApp na kutumia link, na pia ikikushinda unanitext unaniambia ni kuprompt, wewe unanitumia tu email na kuprompt unaweka M-Pesa pin. It will be very easy for you. We have made things easier, easier, easier for you like never before. This will be one of the best event. Imagine uikarĩte handũ Archbishop akimwarĩria, Davis wa Metal Works arauga my boss naenda na wewe hiyo siku.
Yeah, Davis wa Metal Works is doing a good job today.
Imagine ũikarĩte handũ na your spouse kana mũndũ waku mũkĩarĩrio nĩ Bishop JJ, it will be one of the best thing. Imagine ũikarĩte handũ ũkĩandĩka point cia kwambĩrĩria biacara ũkĩarĩrio nĩ Dama. Imagine Caro, people who follow Caro, she do a very good job. Atakuwa pia yeye huko akitu guide, unaona? So watu wakuje on board, Na the companies wenye wanaweza taka kupartner na sisi pia, you are most welcome. Kuna mtu anauliza impromptu me I pay half. And please, ile system tuko nayo haiwezi prompt nini half. Lazima ikuwe 2500 ama 4500, eh? Ina kuprompt na kuprompt tu. Murage wa Jim Rade uga nĩ agoka.
Karibu sana Murage. Tukingojea huko. Yeah.
This will be a good event. Mtu anaweza chukua namba in case you have any question, in case you have any other nini. Na by the way, hadi hivyo kuna mtu amesema Beri amesema na mwenye birthday yake ni hiyo day sherehe aje. Ni tuko na plan. All Valentine, all February babies. Tuko na keki yao.
Wow.
Wale watu wote wako na birthday mwezi ya February. Wote tuko na plan yao, tuko na mpango yao.
Nasikia kuna Form.
Ukuje. Imagine tutakuwa na mpango yao, tutakuwa na keki, we are going to celebrate them and we are going to nini, we are going to have a cake for them. Kwa hivyo usijali, ukuje All the February babies.
See you on 13th of February.
Ah, kuna kitu ni kwa nini nilikuwa saa hii nĩ ndanjia gwĩka atĩ
Hello.
Tutakuwa na games huko na kwa hizo games tutakuwa na one couple yenye itashinda, tutakuwa na free vacation ya one day and one night, fully sponsored, unaona? Na pia tutakuwa na free photoshoot. Tutawapea free photoshoot na pia kwa single the same will apply, free photoshoot. Wenye watashinda kwa hizo games, free photoshoot na free vacation. Imagine hizo forms zote ziko huko.
Mwasikia hizo mambo zote zitakuwa iko on that date.
Imagine.
Karibuni sana on that day. Yeah. Valentine dinner 13th February.
This will be one of the best events ya February yenye watu wata celebrate. This one people will, hii nayo watu watafurahia sana. Na mkuje pia na mama yake, naona watu wakimtagu huko. Lazima pia yeye kwanza no nyende nake akainuka naka gift muthenya ucio agakena.
So I think tumewapatia enough information of that day, 13 February. Location is at Spa Mall na hotel inaitwa Verona, na I think we have enough space there. Na from there, payment tumeambiwa ni through namba ya Wanyoike, don't send money to any other number. Na kuna link hapo na to those online, those will be online, tutawatumia link ya kuwatch na dress code ni red na
Dress ni red, black and white.
And white, eh?
Yeah.
Yeah. See you on that day. Na tutakuja tu hapa tena kuwakumbusha. Kile sio kisogoso ni kuona.
Arauga niwe magacinda challenge ĩyo mena mũndũ wake.
So see you on that day. Thank you so much kwa kutupea your time this evening.
True.
Tuna ni saa 3. We are so honored to have you.
True.
So tuwaambie kwaherini na Mungu awabariki and see you on that day. Na tunawapenda sana na wale mafans wangu ninawapenda sana. Thank you for always supporting us.
Rĩu Paul Chege angĩũka rĩ, onake no tũmũhe ndagĩka cigana ũna ere andũ ũhoro wa maũndũ maya arera andũ, githĩ tiguo? Lakini unitext kwa hiyo namba na ndona nginya kũrĩ mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, table reservation, please text me through that number. Tũtingĩhota gũikara tũcokie ciũria ciothe, but I know unaweza kuwa na swali, nichukue hiyo namba yangu. That is my personal number. Hata watu wenye wananitext saa hii WhatsApp, naona messages zao.
Wa diaspora tunawatumia, tutawaambia, tumeambia tutasend hiyo link yenye mtawatch naye.
Yeah, tutawatumia. Please contact me kwa hiyo namba, tutawapea everything, si ni kweli?
Yeah.
Na mambo itakuwa sawa sawa kabisa.
Kabisa. Now it is time to go home.
True.
Thank you for everything. Have a good night. Na God awabless tu sana.
True.
Thank you so much. Thank you for your time.
Na tutakuja hapa tena kuwakumbusha about the big, big day.
Kabisa.
Wacha sasa Mama T akanyonyeshe mtoto sasa. Bye bye. Thank you for your time and have a good night.
Thank you so much.
Yeah.
God bless you. See you on 13th at Verona Hotel. God bless you. Bye bye. In case you have a question, text me through that number. God bless you. Tunawapenda. Bye bye.